Otieno, KTN News, Nairobi.
Naam, ni taarifa kunjufu na tendeti ya Frank Otieno ambayo inatukumbusha safari yenyewe imekuwa vipi baina ya NASA na IEBC ambayo ilisababisha marekebisho ya sheria, na sasa marekebisho hayo ndio yamefikisha taifa hapa. Sasa hivi tunaungana naye pia Nelson Havi. Hujambo?
Sijambo dada.
Karibu sana.
Asante.
Mambo hayo umeyafuatilia sana hii leo.
Kwa upana kabisa.
Umemsalimia wakili mwenzako na daktari.
Hujambo kaka. Uko salama daktari? Jambo.
Nashukuru kaka bwana.
Asante.
Asante, karibu sana. Labda tuanze nawe. Je, kubatilishwa kwa uamuzi uliompa ushindi Rais Uhuru Kenyatta kuna maana kwamba yeye si rais wa Kenya? Kuna mnyima mamlaka ya kufanya vitu fulani labda kwa mfano?
Sivyo, kwa sababu ni kana kwamba tumerudi hapo nyuma tulipokuwa kabla ya uchaguzi. Na ijapokuwa ataendelea kuwa katika kiti cha rais, huenda asiwe na mamlaka mengi kana kwamba yeye ni rais aliyeteuliwa. Kwa sababu niseme hivi ni vipi? Shughuli za serikali zinaambatana na shughuli za bunge na shughuli za baraza la mawaziri. Huenda wakati huu shughuli ambazo Rais Uhuru Kenyatta ataruhusiwa kuzitimiliza ni zile shughuli ambazo zitaweza kuendelezwa na baraza la mawaziri pekee. Bunge halitaweza kufanikisha vikao vyake, haitaweza kupitisha sheria zozote, kwa sababu hata ikipitisha zile sheria hakuna namna ambayo Rais Uhuru Kenyatta ako na uwezo kufanya hizo sheria ziwe sheria za nchi.
Kwa hivyo hawezi kuidhinisha chochote na hawezi kufungua vikao vya bunge
Hawezi kuidhinisha chochote. Kikao cha bunge kimefunguliwa.
ile rasmi. Sasa ile anatoa hotuba yake ya kwanza bungeni, hawezi kutoa hotuba.
Hawezi toa hotuba yoyote, kwa sababu hotuba inayotolewa bungeni ni hotuba inayotolewa na rais aliyeapishwa. Yeye si rais aliyeapishwa. Na tukienda hapo nyuma kidogo, mwaka wa 2013 bunge iliitwa mara ya kwanza na rais mstaafu Kibaki. Yamaanisha kwamba jukumu la Rais Uhuru Kenyatta ni kuita tu kikao cha bunge pekee, na hilo jukumu analitosheleza kama rais ambaye anaondoka, si rais ambaye amekuja mamlakani kulingana na uchaguzi uliopita.
Kwa hivyo anaweza badilisha baraza lake la mawaziri ama atasalia na wale wale?
Hawezi badilisha baraza mawaziri, hawezi.
Hawezi kuajiri mtu yeyote.
Itambidi ikiwa anataka kufanya jambo lolote atafanya hilo jambo kulingana na lile baraza ambalo lililomo wakati huu. Hawezi badilisha.
Na kile ambacho labda wamesema pale viongozi wa NASA kwamba wangependa marekebisho ya katika IEBC yafanyike kupitia bunge, hilo nalo linawezekana kwamba wabuni sheria labda ambazo zitaleta marekebisho ya kusanifu ama kusafisha ile IEBC, hilo linawezekana na rais anaweza kuhusishwa katika wakati wowote.
La wezekana, lakini itakuwa ni jambo la shida nyingi ambalo litabidi watu wawe na uambatano na wawe na mafikiro ambayo yatahitaji kwamba waangalie sehemu nyingine na waangalie sehemu nyingine. Kwa mfano, ikiwa tume ya IEBC imepewa dosari kulingana na namna ambayo walifanya uchaguzi huu, je, wataweza kufanya uchaguzi ambao utaaminika? Wakati ambao tuko nao ni wakati wa siku 60 peke yake. Na ukisikia maoni ambayo yametolewa na vinara wa NASA, wamesema kwamba wanataka wale wenye hatia kuu katika tume ya IEBC watiwe mbaroni, washtakiwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Na ikiwa hatua za kisheria zitachukuliwa katika namna ambayo Waziri Mkuu Raila amesema kwamba ichukuliwe, hilo ni jambo ambalo liwezi fanyika na limalizike katika wakati wa siku 60. Na ukiniuliza maoni yangu kama wakili, nitakwambia hivi kwamba kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta wadhibitia kwamba serikali yake imekuwa serikali bandia. Na ukilinganisha na sheria za Umoja wa Mataifa, nasema kwamba ikiwa serikali imekuwa ni serikali ya kibandia, na ijalishi namna gani hiyo serikali imekuwa serikali ya kibandia, huenda imekuja katika njia ya kimabavu ama imeiba kura.
Lakini wakili, je, sheria inamtambua kwamba yeye ni rais hadi rais mwingine aapishwe? Kwa hivyo unaweza kusemaje kwamba kwa sasa yuko madarakani kama kupitia serikali bandia?
Kidogo
Kwa sababu nadhani haijafafanuliwa
Ni serikali bandia kwa sababu
lakini Subaida
katika sheria kwamba atakuwa rais hadi wakati ambapo rais mwingine. Mimi si wakili, lakini nasema tu sheria inasema atakuwa ni rais aliyetambuliwa hadi rais mwingine aapishwe.
hapo Subaida ndio nilikuwa nataka nichangie kidogo huku mwenzangu akiendelea kwamba kipengee cha 136 ukiendelea utaona muhula wa rais Unakwisha ile siku, wakili anaweza kufungua tuone, muhula wa rais aliyopo unakwisha ile siku rais mwingine ataapishwa.
Hata kona katiba.
Na Wakenya wameweka taratibu yao kwamba je, rais ataapishwa lini? Rais ataapishwa kama uchaguzi umefanywa akashinda moja kwa moja, ama uchaguzi umefanywa hakushinda moja kwa moja, tukarudi tena uchaguzini kama sasa venye tunaelekea kabla ya Novemba tarehe 1. Sasa ile siku rais mwingine ataapishwa, hiyo ndio siku Uhuru Kenyatta hatawacha kuwa rais wa Kenya. Na ningetaka watazamaji, sababu wengi wa mama mboga wanatusikiza, kwamba wasikae na wasiwasi kana kwamba Kenya haina kiongozi. Rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yuko uongozini na atatoka uongozini ile siku mwingine ataapishwa, kama sio yeye ataapishwa, endelee na kipindi cha pili. Jambo lingine leo umeuliza wakili, atengo mimi pia si wakili, naweza kusema kwamba je, rais anaweza kubatilisha baraza la mawaziri? Kwa mfano, kwa bahati mbaya tupoteze tupoteze minister moja kwa mfano. Je, hilo pengo litabaki? Halitabaki kwa sababu yule kiongozi rais yuko mamlakani ako na kofia mbili, Zubeida. Yeye ni head of state na yeye ni head of government. Kwa hivyo hataendelea hivyo na hakuna pengo litabaki mpaka ile siku rais mwingine ataapishwa. Kile hawezi kufanya kwa sasa ni kwamba hata hawezi kufanya kazi vizuri na kitengo cha wabunge kwa sababu wengi wao hawamtambui kama rais wao, sababu hameng'atu namna hiyo. Lakini kwa executive hiyo bado iko intact. Kwa mfano, tunaelekea kufanya mtihani wa standard 8 na form 4. Si waziri wa elimu hataendelea? Na unajua waziri wa elimu akiendelea kutayarisha mitihani bado mkubwa wake ni rais. Kwa hivyo hakuna wizara ya serikali itabaki nyuma, na Rais Kenyatta hajapunguziwa mamlaka hata kidogo. Yeye ni rais mpaka rais mwingine aapishwe.
Na umetaja vizuri lile swala kuhusiana na Matiang'i, waziri wa elimu, kwa sababu wengi wanasubiri kusikia atatoa mwongozo gani. Wengi wakisema huenda mitihani ya kitaifa ikaathiriwa endapo uchaguzi utafanyika jinsi ambavyo umepangiwa kufanyika. Tunasubiri kupata mwongozo kutoka kwa waziri. Itakuwa vipi? Je, utaletwa mapema au itakuwa vipi kwa wale wanafunzi watahiniwa darasa la 8 na kidato cha 4? Lakini bado tukiwa katika hili swala, nimeona ni kama ulitaka kuchangia wakili.
Zubeida, asante sana.
Ni vizuri sana Havi alikuja na katiba hapa, kwa sababu tutakuwa tukiangalia kila mmoja anachokisema kama ni cha kweli.
Wanajipanga. Nataka kuelewana na wakili mwenzangu Bwana Havi. Hatukatai kwamba tuna rais, hiyo tumekubali, lakini nyakati kama hizi ule rais ambayo tunaweza sema tuko nayo, kwa kimombo tutasema ni ceremonial president, kwa sababu kuna zile vitu ambazo zitakuwa zinamrudisha, haezi akaifanya. Haezi akaifanya nyakati kama huu. Kumbuka tumebaki na masiku chache kama 60 days pekee.
Lakini katiba ilivyoandikwa, imeandikwa kwamba yeye ni ceremonial ama imeandikwa ni rais, atashikilia kuwa rais.
Katiba imeandikwa, ndio katiba imeandikwa. Lakini ukikuja sasa kwa ile mambo inaitwa ku discharge duties, ile sasa function ya kufanya duties, kuna vitu zingine zitamzuia.
Kwa hivyo
Manake kumbuka sasa hii tuko na bunge ambalo tuko nalo ni bunge la 12. Huyu alikuwa rais wa bunge la 11.
Kwa hivyo sasa vile daktari ameibua masuala, tuseme kuwe na pengo katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo itasalia hivyo hadi rais mpya aapishwe, na hayo maamuzi ambayo yanastahili kutekelezwa na hiyo wizara yatatekelezwa na nani?
Haiwezi kubaki pengo, Zubeida, ni kwa sababu
Unajua wakili, nataka mawakili wenyewe watuambie itakuwa vipi.
haya wacha wachuambie.
Tuseme kwa mfano kwa bahati mbaya hakuna waziri fulani, itakuwa vipi?
Zubeda, hakuna sababu tu wadanganywe.
Ama kuwe kuna maamuzi ambayo yanastahili kutolewa. Tuseme kwa mfano taifa liko katika hatari, itakuwa vipi?
Na ukumbuke pia rais ndiyo commander in chief wa jeshi. Kwa hivyo yeye ndiye amri jeshi mkuu. Kwa hivyo nchi iko thabiti mpaka ile siku tutaenda kwa ndebe, tupige kura, tupate rais mwingine mpya ama Uhuru Kenyatta aendelee. Kile
Tuwasikize mawakili. Nataka sana Wakenya tusiwakanganye, wawe wanajua kwa ukweli. Mtu asije pale rais aseme jambo aseme wewe kwamba si rais wangu siwezi kukusikiza.
Wakati
Tuelewe katiba kweli, katiba inasemaje? Anatambuliwa na katiba au atambuliwe na katiba? Majukumu ambayo anaweza kuyafanya sasa ni yepi, ni yepi hawezi kuyafanya?
wacha nimpatie ndugu yangu mfano. Wakati waziri wa ulinzi marehemu Kaisari alipofariki, kulikuwa tuko katika wakati ambapo wanasiasa walikuwa wanajipigia debe ili waweze kuchaguliwa. Ni ule wakati ambao ulikuwa umetengwa na sheria na tume ya IEBC kuwa wakati wa campaign, na wakati huo Rais hakuwa na uwezo wa kuitisha bunge ili liweze kuidhinisha chaguo lake la yule ambaye atachukua kutoka kwa Kaisari. Ndiposa akaenda katika baraza la mawaziri akamchukua mmoja wao ili aweze kufanya kazi mbili, kazi ya waziri wa elimu na kazi ya waziri wa ulinzi. Na ikiwa kutakuwa na nafasi ambayo itatokeza kwa sababu kwa bahati mbaya mmoja wao atafariki, itampaswa huyu ambaye kwa wakati huu ni rais katika nafasi ndogo, hana uwezo mwingi aliokuwa nao hapo awali, atamchagua pia mmoja msaidizi kutoka katika baraza la mawaziri. Hawezi toka katika baraza zake za mawaziri aende nje akamteue mtu mwingine, kwa sababu katiba yasema kwamba ikiwa itabidi amteue mtu mwingine, jina lake lazima lipelekwe katika bunge. Bunge lazima imchanue, ihakikishe kwamba ako na maadili, anapita vigezo ambavyo vimewekwa katika katiba kumwezesha awe waziri. Na wakati huu kusema kweli, kazi za bunge haziwezi endelea kwa sababu mwisho wa kazi za bunge huishia katika ukingo wa sahihi ya rais.
Naam, na hapo tuelewe sana kwa sababu bunge limerejelea vikao vyake, waliapishwa hapo jana. Ina maana kwamba sasa shughuli zote katika majengo ya bunge zinakwama kwa takriban siku 60. Hakuna lolote ambalo litafanywa endapo Wakenya wanahitaji mambo ambayo ni ya dharura yashughulikiwe katika majengo ya bunge, kwa sababu bunge ndilo linashughulikia asilimia ngapi? Nadhani ni 90 hadi 95 ya sheria ambazo zinapitishwa humu nchini. Itakuwa vipi?
Sababu yapaswa tuelewe kazi ya muhimu ya bunge kwa msingi ni kupitisha sheria. Na namna gani ambayo sheria inakuwa sheria, lazima ipewe sahihi ya rais. Na ikiwa hatuna rais, sababu huyu rais wakati huu ni yule ambayo amewekwa kando kulingana na uamuzi wa mahakama. Si kana kwamba wakati ambayo alitakana kuwa rais umeisha kulingana na kitengo cha katiba. Amewekwa kando kulingana na uamuzi wa koti. Na ikiwa tuko katika sehemu hii, majukumu ambayo yeye aweza kuyatimiza ni madogo sana. Lakini wacha nirejelee jambo ambalo nilitaka kusema hapo mwanzo. Ikiwa tuko na serikali ambayo imeamuliwa kuwa haikuwekwa katika namna ambayo yaambatana na misingi ya katiba, kulingana na sheria za kimataifa, taifa la Kenya liko na uwezo wa kuenda katika Umoja wa Mataifa ama Muungano wa Afrika na kusema kwamba serikali hii ipewe vikwazo ili iweze kurejelea zile misingi ambayo imewekwa katika sheria za kimataifa na sheria za nchi, ili tuwe na uchaguzi wa huru na haki. Sababu ukiniuliza mimi hivi nitakwambia kwamba hakuna namna yoyote ambayo tume ya IEBC ikiwa na viongozi ambao tumeona hapa ambao wao ndio walihusishwa kwa ukubwa katika wizi wa kura wataweza kutupatia uchaguzi mwingine wa huru na wa haki. Na ukizingatia maombi ambayo vinara wa muungano wa NASA wamekuwa wakisema leo, wanarejelea jambo hilo sababu hawana imani na wale ambao wako katika afisi za IEBC kuleta uchaguzi wa huru na haki.
Na kuna mwingine ana la ziada au tuvuke katika swala lingine, kwa sababu bado havi mimi bado akili
Uridhishwe, sheria iko.
yangu ina maswali kadhaa, kwa sababu sitaki ionekane kwamba ilisemekana katika KTN kuwa rais hatambuliwi kuwa rais.
Ni rais, lakini mamlaka yake
Ni rais
Mamlaka yake, nguvu ndizo zimepungua
imedidimia.
zimepungua.
Yeah.
ya katika kutoa maamuzi fulani.
Na wanapoendelea na mjadala, huenda nikatafuta kipengele kuonyesha.
Utafuta utatusomea.
Yeah.
Basi tuangalie hili lingine, kwa sababu wakili pia umekuwa mahakamani, daktari pia wewe ni mtaalamu wa masuala haya ya uongozi. Mahakama inaposema uchaguzi mpya wa urais ina maana gani? Je, ni utahusisha hawa wawili Raila na Uhuru Kenyatta, au itahusisha wote wanane, au uwanja uko wazi kwa yeyote kuingia na kujitosa kinyang'anyironi?
Nikielezea hapo, mahakama inaposema uchaguzi upya wa rais, kuna vitu mbili nataka kutofautiana. Kuna rerun na kuna uchaguzi upya wa rais. Now rerun hutokea wakati ambapo yule mshindi wa kwanza hajapata 50 plus 1 na zile 20% kutoka the 14 counties vile inatakikana. Hapo ndipo wale wa kwanza namba 1 na namba 2 watarudi kwa debe kivyao.
Naam.
Lakini hapa Koti imeamua kwamba tukuwe na uchaguzi upya, unamaanisha tunaanza uchaguzi upya kwa ya presidential. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa rais, hata kama kuwa ameparticipate kwa ile ya kwanza, hivi sasa anaweza ondokea na anaweza leta mahifadhi zake ili yeye pia awekwe kwenye orodha ama kwenye ballot paper zao ma presidential aspirants. Kwa hivyo haikui ni kwamba ile ni wa watu wawili peke yao, imefunguliwa wazi kwa wale wote wenye wanataka kuwania hiyo kiti cha urais.
Kwa hivyo si lazima wawe tu wale wanane, yeyote anaweza kuingia sasa kinyang'anyironi.
Yes, ndio.
Yeyote anaweza kuingia. Na kwa hivyo sasa tunavyosema hivyo ina maana kwamba IEBC sasa jukumu lao la kwanza ni lini? Ni lipi? Je, watasajili upya wapiga kura au watachapisha upya karatasi za kura? Wakihitaji pesa itakuwa vipi? Tuelezee taratibu zote ambazo zinastahili kufanyika kuanzia hii leo, nikipitia hiki kipengee ambacho nimepewa na Harvin, nikisome ndio niweze kutafsiri kwa Kiswahili.
Ya kwanza kuna bajeti. Na hii bajeti, wakati IEBC wanapopewa bajeti yao ya kuendeleza uchaguzi, ya kwamba haya yote huwa wanaweka kwenye mafikira yao ya kwamba huenda ukawa na rerun, huenda ukawa na uchaguzi upya, na hata kama haitakuwa imetoshea, kuna kwanga na ile supplementary budget ambapo inaweza weka ikaongezwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sasa IEBC wataanza sasa kupokea makaratasi ya wale wanaotaka sasa kugombea hiki kiti cha urais kwao, alafu wao ndio watatupea ile inaitwa timetable ama kikundi ama muda wanapo watafanya hivyo. So kwa hivyo wataanza kuwasalilisha wale tu wenye wagombeaji wa kiti cha rais wenye wataleta makaratasi yao, alafu hao peke yao ndio wataendelea na kuhakikisha kwamba majina yao imechapishwa. Kumbuka hii uchaguzi sasa itakuwa ya urais peke yake. Yes.
Naam. Mtazamaji, kwa sababu nataka kuuliza swali lingine ambalo la kuja kwa akili yangu, nataka kuuliza, je, wakihitaji pesa swala hilo lijadiliwa bunge, bado rais atakubalika kuidhinisha kile ambacho kitakubalika katika majengo ya bunge? Lakini sasa kwa taratibu, kwa sababu ni kwa lugha ya Kimombo, nitajaribu kutafsiri kile ambacho kimeandikwa kwenye katiba kipengee cha 134. Iwapo una katiba unaweza kuandamana nami. Kuna pale sehemu ya pili ambapo inasemekana ni nini ambacho rais ambaye yuko madarakani kabla mwingine kuapishwa, kile ambacho anaweza kukifanya na kile ambacho hawezi kukifanya. Kipengee 134 cha katiba kinasema hawezi kuajiri au kuwafuta kazi majaji wa mahakama. Hapo nimepata kweli?
Kweli.
La pili ba inasema kwamba hawezi kuteua au kupendekeza uteuzi wa maafisa wa serikali ambao kwa mujibu wa katiba inastahili kuwa ni yeye anawapendekeza kwa bunge kuchaguliwa, kwa wao kuchaguliwa. Kwa hivyo hawezi kuhusika katika uteuzi ama kutoa majina ya watu ambao wanataka wachaguliwe. Jukumu ambalo linastahili kuwa ni la rais aliye madarakani. C inasema kwamba hawezi kuteua au kuwachagua au kuwasimamisha kazi mawaziri na maafisa wengine wa serikali. Rais hawezi kufanya hilo. Lingine inasemekana hawezi kuteua au kuwachagua au kuwasimamisha kazi mabalozi na wale wajumbe wa jamii ya kimataifa walio na ubalozi nchini Kenya. Hawezi kuwasimamisha kazi. Na pia kuna ile power of mercy, huwa tunasema nini? Ile
Hali ya kusamehe
Samehe wafungwa.
kuwasamehe wafungwa. Hawezi kufanya hivyo, hawezi kuwasamehe wafungwa jinsi ambavyo huwa mara kwa mara rais anafanya. Hawezi kutoa amri ya kufanya nini?
Kwenda vita.
ya kwenda vitani.
Si amri jeshi mkuu tena.
Hiyo ni amri jeshi.
Yeah.
Si hiyo, nataka kutafsiri hii.
Soma tukutafsirie.
Hebu nisaidie kutafsiri hiyo. Daktari, hiyo F
Daktari ndiye anaelewa
Daktari waelewa F.
inamaanisha nini?
Kiswahili.
Hii ya mwisho hapa chini.
Haya, F.
Leta F.
Ama ni kupea tuzo za urais.
Hawezi kupatia tuzo kama Order of the Golden Spear.
Bas, kwa hivyo sikuwa nimekosea
Yeah.
Yeah,
sana. Hawezi kutoa
Hakuwa umekosa.
Head of State Commendation.
tuzo ambazo huwa zinatolewa na rais kwa yeyote.
Yeah.
Kwa hivyo sasa tumeelewa hawezi kuchagua yeyote, afisa yeyote wa serikali hawezi kuwasimamisha kazi, hawezi kupendekeza watu fulani wachaguliwe na mambo kama hayo. Kwa hivyo Kiswahili changu si kibaya sana, nimejaribu.
Lakini Zubeida ni sawa, lakini Zubeida
Ni kizuri.
Lakini sasa tumeelewa kile ambacho katiba inasema.
kidogo Zubeida hapo Tulikuwa tunatafuta rais wa tano. Rais wa nne tuko naye.
Lakini katiba yenyewe imeeleza kipengee cha 134 mambo ambayo hayawezi kuyafanya.
Very well, very well.
Kwanza katiba inasema ni rais Ambayo kwa Kiingereza tunasema incumbents.
Income.
Yes, hapo ni sawa.
Ni yule aliye
Ni wa mpito au huwa tunasema
Ni yule aliyo
wa mpito kwa
wa mpito?
mamlakani,
muda mfupi, waelewa? Na katika huo muda mfupi uwezo wake umeadimika, hawezi kuwa na uwezo kama yule rais aliyechukua kiapo.
Sasa tumeelewa kile ambacho hapo tumekubaliana daktari.
hapo ni sawa, hapo tumekubaliana.
Ndiposa tulikuwa tunasema
Aya, sawa, kwa sababu sasa angalau ni vizuri ulikuja na katiba, kwa sababu hatutaki tunukuu mambo ambayo huenda yakapotosha mwananchi. Kwa hivyo tukirudi, endapo sasa IEBC itahitaji jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa dharura kabla ya uchaguzi, rais pia hawezi kuhusishwa, kwa sababu hapo sijaona katiba imesema kuhusiana na endapo uchaguzi utahitajika kufanyika, itakuwa vipi?
Bajeti ya bunge ni swala ambalo bunge lenyewe laweza kujadiliana na laweza kutoa uamuzi bila kumhusisha rais.
kwa
So ikiwa itabidi tume ya IEBC wapewe pesa ziada za kuweza kufanikisha kazi ya kuchagua rais upya, basi bila shaka utarudi bungeni na utapewa pesa. Sioni kama kutakuwa na shida.
Si lazima rais ahusishwe mahala fulani.
Rais ahusishwe hapo.
Ai, najua watazamaji wangu wamengoja sana nisome maoni yao, nitakuwa nikiyasoma muda.